Zile router ndogo, zile wifi zile za kutembea nazo ambazo zinaitwa MiFi, nazo pia tunauza shilingi 50,000, lakini pia tunakupa na ofa ya GB 20 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo tunakuwa unanunua 50,000 alafu tunakupa ofa ya GB.
Du. Mm.
Ukilizika pale ndo utakuja kwambia okay, nitakuwa naanza kununua kifurushi cha muda gani, cha wiki, cha mwezi, cha ngapi.
Mm.
Tutakupa option zote ambazo unazitaka wewe. Hiyo ni router. Lakini kama una ofisi pia tuna speed kubwa ambayo ni 5G, ile tunauza 250,000 ambayo inachukua watu zaidi ya 32.
Okay. Mm.
Lakini pia tutakupa kwa mwezi mzima tunakupa ofa ya kutumia internet bila kikomo kwa mwezi mzima.
Mm. Mm.
Umeona? Baada ya hapo ndo utaamua wewe sasa uanze kulipia. Unaweza kulipia kuanzia 70,000 kwa mwezi unapata Mbps 10, au unaweza kulipia 100,000 unapata Mbps 20. Mbps ni MB per second, yani ile speed.
Okay.
Umeona? Ukitaka MB 50, Mbps 50 unalipia 150,000. Ukitaka MB 100, Mbps 100 unalipia 200,000. Kwa hiyo wewe tunakupa option zote. Hivyo ni vifurushi ambavyo ni unalipia mwenyewe. Lakini pia tuna vifurushi ambavyo vinaitwa postpaid vya baada.
Mm.
Umeona? Malipo ya baada. Yaani wewe tutakuwa tunakuwekea kifurushi afu unakuja unalipa baadaye kabla ya tarehe 20.
Kabla ya tarehe 20 unatakiwa.
Wewe unalipa. Yaani wewe tarehe 1 tu tunakuwekea kifurushi.
Mhm.
Alafu baadaye kabla ya tarehe 20 ya mwezi ndio unalipia. Kwa hiyo wewe utachagua ulipie tarehe 1, ulipie tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 10. Lakini kabla tarehe 20 inabidi ufanye nini? Umelipa. Yaani tunakupa ofa tarehe 1, tunakupa ni sio ofa, GB package yako, alafu unakuja unalipia baadaye. Hiyo ni hivyo vifurushi vinaitwa vifurushi malipo ya baada, yani postpaid bundles.
Okay. Sawa, 0621780663. Unajua nachokisubiri kwa hamu hapo ni kujua vigezo na masharti vya kuzipata simu. Tuanzie hapo.
Kigezo kikubwa cha kupata simu ni kuwa na line ya Yas.
Yes.
Hicho ndio kigezo namba 1.
Okay.
Yaani ukiwa na line ya Yas na wewe ndo tayari umeshafanya nini? Una kigezo kikubwa cha kupata simu. Kwa nini? Kwa sababu simu zote zile ambazo tunazitoa zinatolewa na kampuni ya Yas.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ili ulipie lazima ufanye nini? Lazima uweke hela kwenye Mixx by Yas then uweze kulipia hiyo deni. Kwa hiyo huwezi kulipia kwa kutumia laini nyingine ya mtandao mwingine. Hicho ni kigezo namba 1. Uwe na laini ya Yas na kitambulisho. Basi ni hivyo tu.
Okay. Ukishavipata hivyo tayari uhakika wa simu upo.
Wewe unapata simu. Sisi tumefanya masharti yamekuwa marahisi zaidi kuliko wale tunataka kila mtu amiliki simu. Hatuna masharti makubwa.
Sawa. Kianzio tukianza na simu ya bei ndogo kabisa niwe na kianzio cha shilingi ngapi?
Kianzio ni shilingi 35,000.
Mhm.
35, ukiwa na 35 wewe unapata simu pale, ndio utakuwa unalipia 700 700 tu.
Mm. Okay.
700 700 nadhani kila mtu ambaye anajishughulisha sio kubwa sana ambaye anaweza akaimudu. Lakini pia sio kwamba 700 tu, lakini tunakupa tena option ukiamua kulipa kwa wiki, kwa mwezi, kwa wiki mbili. Ni wewe tu, maana kila hela unaolipa inapunguza deni la hiyo simu.
Okay. Kila pesa unayoweka unapunguza, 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 ndio unapunguza muda wako wewe wako.
Wa kulipia.
Sawa. Inayofuata?
Ni hiyo hiyo pia. Sasa hiyo ni utalipa kwa mwaka mzima, lakini ukitaka kulipa kwa miezi 6 unatoa shilingi 45,000.
Mm. 45.
Unatoa 45,000 utakalipa elfu moja mia ngapi? 200. Hiyo hiyo tunakupa machaguo mawili, ulipe kwa mwaka au kwa miezi 6. Unaweza utoe 35,000 ulipie kwa mwaka mzima 700 700, au utoe 45,000 ulipie miezi 6 kwa 1,200.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tunakupa machaguo mawili kulingana na uhitaji wako au na uwezo wako. Lakini pia tuna kubwa yake kidogo ambayo ina 128 GB. Ina GB wewe hiyo pale unalipia shilingi 60,000. Na ukitaka kulipa kwa mwaka unatoa shilingi 1000, utakuwa unalipa shilingi 1,300, lakini kwa miezi 6 utakuwa unalipia shilingi 1,700. Kwa wewe unachagua nichukue 64 au nichukue GB ya GB 64 au nichukue GB 128.